Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Oi, oi, oi. Yes, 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 yes. Wanavumbua TV, karibuni sana. Hii ni siku nyingine tena tunalindima kwenye studio za Vumbua TV. Habari ambazo tumezileta muda huu ni habari za michezo ambazo zinaweza kutufanya sisi tuishi katika hii dunia na kufurahi. Maana michezo na burudani, yani music, ni vitamini katika maisha ya binadamu. Yanamfanya mtu alifresh ubongo na kufurahia maisha, na shida nyingine akizisahau, kesho akiamka anafikiria vitu vingine aendeleze vipi maisha. Sasa tunakuleta uwanjani ili uweze kufurahi na kujua vitu vyote vinavyoendelea katika michezo. Ndizo kazi zetu sisi Wanavumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes. Mimi ndo FABIDIGO katika YouTube yenu. Habari hii niliyokuwa habari hii niliyoileta leo ni habari inayohusika na mchezaji Luis Miquissone. Luis Miquissone akiwa katika rada za kocha Robertinho, kocha Mbrazili huyo aliyekuja Simba Sport Club kutokea Vipers kuifundisha Simba wekundu wa Msimbazi, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Simba Sport Club tunaweza kusema ni timu kubwa, maana ina mafollowers wengi Instagram ikiwa inaongoza yenyewe, hata TP Mazembe ikiwa chini ya Simba. Simba Sport Club ina followers Instagram milioni 4.5 ambao Yanga wana milioni 2.2, yani kwamba hata nusu yao hawajafikia. Leo sasa ni siku nyingine tena ambayo tunaileta habari ya mchezaji ambaye anaitwa Luis Miquissone, kwamba yupo kwenye rada za kocha mpya ambaye anaitwa Robertinho, kwamba Robertinho anamhitaji saini ya Luis Miquissone. Saini hiyo imeonekana tayari imesainishwa chini ya kapeti, ila bado hajamtangaza. Ni habari ambayo Vumbua TV tumeinasa, lakini cha kushangaza zaidi kwamba Robertinho akiwa Dubai bado anahitaji jina la Luis Miquissone na
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.